Akiongea na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi mkoani Singida SSP Mayala Toro amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambayo inasadikiwa kusababishwa na mwendo kasi wa gari aina ya Noah namba T978 CZY na dereva kushindwa kulimudu na kupinduka.
Lipo gari namba T978 CZY Toyota Noah. Hii gari ilitokea Dar-es-Salaam na ilikuwa imepakia watu 9 na ikiwa na dereva wake mmoja, na ni waumini wa kanisa la Basihaya Bunju jijini Dar-es-Salaam. Hawa watu walikuwa wanaelekea kwenye harusi huko Tabora. Dereva alipofika wilaya ya Singida, karibu kabisa na kuingia wilayani kabisa, kwenye kona inayojulikana kwa jina kubwa kwamba ni kona ya Mohamed, alishindwa kukata kona na ile gari likapinduka. Wamekufa watu watatu, wamejeruhiwa watatu.
Upande wao majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali ya mkoa wa Singida wamesema pamoja na dereva wao alikuwa akiendesha mwendo kasi, lakini chanzo kilichosababisha ajali ni kupigwa na mwanga wa taa mkali wakati wakipishana na roli na kusababisha kuacha njia na kupinduka.
Yani iliyumba, ilivyoyumba kulikuwa kuna fuso inakuja mbele ikawasha taa, ilivyowasha taa kayumba, kona ikamshinda, ndo tukabinuka. Gari kabinuka mara tatu, mmoja akafia hapo hapo, wawili walifia hapo hapo, mmoja akaja kufia huko hospitali.
Kabla tujafika kwa kweli Singida, tunaona mataa, tukasema dereva kabidi kama gari moja ikawa inatokea ya lori kule ikamulika taa, ikabidi yeye akawa amepitia barabara, yani akawa imebidi hakujua kama kuna kona, yani ile kona hakuielewa, na kulingana na yeye sio mzoefu wa barabara hii ya kuelekea huku kwetu Singida, basi ikabidi akawa ameelekea na ule mwendo hakuelewa, basi ile gari ikawa imemshinda, ikabilingita mara tatu.
ITV ilipotaka kupata taarifa kutoka kwa mganga mkuu wa mkoa wa Singida kuhusu majeruhi ambao wanapatiwa matibabu na vifo vilivyotokea, mganga mkuu wa mkoa Dr. John Mombek alitoa ruhusa ya kuwahoji majeruhi, lakini hakuwa tayari kuelezea mpaka kibali kitoke kwa katibu tawala wa mkoa. Na alipopigiwa simu katibu tawala wa mkoa wa Singida Dr. Angelina Lutambi ili kutoa ruksa, simu yake ilikuwa ikiita bila kupokelewa. Kutoka hapa Singida, Elisante Mkumbo, ITV.